Jamani, mimi nahitaji Ali Kamwe, namtaka Ali Kamwe aje kufanya kazi kwangu. Namuhitaji Ali Kamwe. Ali Kamwe nilikuwa namkubali sana akiwa kule kwa wafuga vyura kule Yanga. Sasa Ali Kamwe namtaka aje kwangu kwa Mr. Manguruwe awe msemaji wangu. Mimi nimekuwa nikisemwa vibaya mtandaoni kwamba mimi ni msema ovyo. Sasa Ali Kamwe nampa ajira Ali Kamwe, nampa ajira Ali Kamwe. Mimi Mr. Manguruwe nampa ajira Ali Kamwe, nampa ajira Ali Kamwe, nampa nyumba nzuri pale Dodoma Nzuguni. Ali Kamwe aje kumsemea Mr. Manguruwe, Mr. Manguruwe PLC Dodoma. Ali Kamwe nampatia gari aina ya V8 Lexus ambayo gari ni ya mwaka 2022. Ali Kamwe nitampatia kama hajaoa nitamsaidia kumlipia mahali. Ali Kamwe nitamlipa mshahara mnono kuliko ambaye alikuwa analipwa kule kwa wafuga vyura. Ali Kamwe njoo ufanye kazi pale Dodoma kwa Mr. Manguruwe baba. Ali Kamwe njoo ufanye kazi. Mimi ndo Mr. Manguruwe, niko very serious. Nataka nimwajiri Ali Kamwe. Kale ka kijana kanajua sana kuzungumuza na ndio maana kalikuwa kananikera sana. Nilikuwa nakachukia kuliko watu wote ambao dunia nzima nilikuwa nakachukia sana Ali Kamwe, na kalikuwa kananikera sana, especially nikiona Ali Kamwe anazungumzia vizuri timu ya wafuga vyura nilikuwa nachukia sana. Kuanzia leo Ali Kamwe ukiwa tayari muda wote, na mtu yote ambaye ana namba ya Ali Kamwe nitahitaji hiyo namba, na Ali Kamwe mimi nakupa namba yangu, unipigie muda wote ukitaka kufanya kazi kwangu kama msemaji wa Mr. Manguruwe. Namba yangu ni 0763755755. Njoo Ali Kamwe, nataka kuanzia leo nipumzie kuzungumuza. Naona sauti yangu inakwama kila leo. Kila leo sauti yangu inakwama. Nataka Ali Kamwe uje unisaidie kuzungumuza, nitakupa kila unachokitaka Ali Kamwe. Karibu baba. Welcome Ali Kamwe.
Actually aliyenipa jina la Mr. Manguruwe ni Mama Boko, yule mshabiki wa kulialia wa Simba, na mimi ni mshabiki namba moja wa Simba dunia nzima. Hakuna mshabiki ambaye ananizidi wa Simba dunia nzima. Hata hivyo licha ya kwamba nimesikitika sana kwa kupata jezi ambazo mimi sikuweza kuzipenda, hasa baada ya kuona Simba tumeletewa jezi ambazo zimeandikwa neno S, ambalo lile neno S kwa mimi Mr. Manguruwe niliona kwamba ni aina fulani ya mkosi au ni bundi ambayo tunaletewa kwenye timu yetu pendwa, timu ya Simba. Na mimi nilisema kwamba nitaamua tu kushabikia kinafiki kwa muda wa mwaka mzima, na mwisho wa siku ni kwamba labda kama viongozi wa Simba watakuja kuniomba msamaha au watakuja kunibembeleza, then nitaweza kurudi, nitaweza kushabikia ile kisawasawa, lakini nitaendelea kuwa mshabiki namba moja, ila kwa mwaka huu nitashabikia kinafiki kwa sababu ya ile S ambayo imeandikwa kwenye jezi. Ujue mimi ni mtu ambaye nimesoma shule za seminari, na mimi ni mtu ambaye masuala ya kiroho nayajua sana. Sasa unapokuwa kwenye nguo au kwenye majina umeandika neno ambalo linaashiria kitu ambacho sio kizuri au kitu ambacho ni mkosi au kifo, manake ni kwamba it means timu yako inaenda kuwa ni timu ya kifo. Kwa hiyo niliona kwamba katika ulimwengu wa kiroho manake kuandikwa katika eneo la moyo hapa lile neno S, manake ni kwamba timu ya Simba itakuwa inafungwa tu kwa muda wa mwaka mzima. Na mimi nikaona kwamba licha ya kwamba mimi ni mfugaji wa nguruwe mkubwa sana na muda mwingi nakuwa na majonzi nikiwa nimefungwa, timu ya Simba imefungwa, lakini nikasema ili kusudi nisiwe nalialia nikiwa nafuga nguruwe nikipata matokeo ya Simba, Nikaona kwamba inabidi mimi mwenyewe nikubaliane kwamba nashabikia kinafiki. Ninasema hivyo kwa sababu miaka ya nyuma kipindi nafanya kazi benki, kuna mwalimu mmoja yeye aliona kila mara akikopa pesa kwa ajili ya malengo ya kufanya maendeleo, alijikuta hafanyi maendeleo, anakula bata. Baadaye akaamua kuongea na mke wake ili wakakope pesa kwa ajili ya kula bata. Sasa walipokopa pesa kwa ajili ya kula bata walitimiza malengo yao. Lakini kipindi chote walikuwa wanakopa pesa kwa ajili ya kutimiza lengo la kufanya maendeleo, hela yote walikuwa wanalia bata. Kwa hiyo wakaamua kukopa pesa ili kusudi waweze kulia bata, na kweli waliweza kutimiza lengo lao. Walikopa shilingi milioni 7 ndani ya siku 4, wakawa wamekuja Dar es Salaam wakala bata, pesa ikaisha yote. Sasa mimi nikaona kwamba ili mimi pia niweze kuwa na amani ya moyo nikiwa nafanya ufugaji wangu wa nguruwe pale Dodoma, nikaona kwamba nishabikie kinafiki ili kusudi Simba ikiwa inachapwa, yani nisiwe nalia na nisiwe naendelea kupata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo nikaona kwamba nishabikie kinafiki, Simba ikichapa niwe nafurahi, Simba ikichapwa niwe nafurahi. Ehe, ndio kitu kama hicho. Lakini pia nikaona ninunue jezi ya Yanga siku ya jana. Yanga ambao mimi nawaita wafuga vyura. Niliweza kununua ile jezi kwa sababu niliona ni jezi nzuri na ni jezi ambayo inavutia sana. Na katika vitu vyote ambavyo Mo amekuwa akifanya nimekuwa nikivipinga mimi kama Mr. Manguruwe. Kwanza kwa mara ya kwanza jana nimemuunga mkono Mo Dewji baada ya kusifia jezi ya mpinzani wetu mfuga vyura. Kwa hiyo mimi nimeamua kununua t-shirt au jezi ya Yanga, licha ya kwamba kuna watu wanaita kwamba ni kitenge. Kuna watu wanafananisha jezi ya Yanga sawa na vitenge ambavyo akina mama wa pale kijijini kwangu, kijiji cha Nguruwe pale Dodoma wanazivaa, au akina mama wa kule Mbozi wanazivaa na akina mama wa kule Marangu wanazivaa. Watu wanaita hivyo kwamba hizo jezi za Yanga zinafanana na hivyo vitenge, lakini mimi ninaunga mkono kwamba ile jezi ya Yanga ni nzuri na nimeinunua kutoka kwa Bwana Shaffih Dauda pale. Ninamshukuru sana, jezi ni nzuri kwa kweli. Na hiyo jezi mimi nitaivaa siku ya Simba Day. Niwaambie tu kwamba mimi ni shabiki namba 1 wa Simba, ni dunia nzima, na siku ya Simba Day nitatinga pale, nitakuwa na mabodyguard takriban 160, na hao mabodyguard wote ni akina mama, ni akina mama wale ambao wako na wanaita vijana wa siku hizi wanaita nyashi. Nitakuwa na bodyguard ambao kina mama ambao ni kina mama ambao wana nyashi kubwa kama ilivyokuwa wake zangu wale wanne, lakini wake watatu wana nyashi kubwa, mke mmoja hana nyashi kubwa. Na ndio maana hata siku ya sherehe au siku ya event ambayo aliandaa Baba Levo pale Mlimani City, niliweza kufika pale nikiwa na kina mama, yani wake zangu watatu wenye nyashi, lakini mwanamama mmoja ambaye ni mke wangu ambaye hana nyashi nilimwacha nyumbani, na nimetangaza kwamba akitokea mtu yeyote ambaye anaweza kaja kwangu asema namhitaji mwanamama, yani mke wangu mmoja ambaye hana nyashi, mimi nitampatia shilingi milioni 50 ili kusudi wakaishi vyema huko waendako. Sasa siku ya leo nimeona siku zote watu wamekuwa wakinipinga sana kwamba wewe ni tajiri lakini ni muongea ovyo, yaani ni tajiri ambaye sijui kuongea au sijui kujieleza. Nikaona kuna kale kabwana nilikuwa nakachukia sana kanaitwa ka Ali Kamwe. Ka Ali Kamwe nimeona jana kameacha kazi. Kalikuwa kamepewa kazi pale kwa wenzetu wa Fuga Vyura. Kalikuwa kanajitahidi sana. Hata hivyo Ally Kamwe alikuwa ananikera sana akiwa kule kwa wafuga vyura kwa sababu ya ujuzi wake wa kuongea vizuri, lakini pia alikuwa anatetea wafuga vyura hata wakiwa wamefanya vibaya, yeye anawatetea tu, na pia alikuwa na mauzi sana. Kuna siku mimi nimelia sana. Ujue mimi wake zangu wote watatu ambao wananyashi wote ni wanashabikia timu ya wafuga vyura. Lakini mke wangu mmoja ambaye hana nyashi yeye anashabikia timu ya Simba. Kwa hiyo ilifaa ndiye awe rafiki yangu namba moja, lakini sasa hivi nimeamua kama kuna mtu anamhitaji amchukue. Kwa sababu sasa hivi nimejipata, nimejitafuta kwa muda mrefu sana, na baada ya kujipata nimeona kuna muhimu wa kuenjoy maisha. Na enjoy vipi maisha? Jaribu kuimagine mimi kama nina nguruwe zaidi ya 12,000 na nikiuza nguruwe mmoja tu namuuza zaidi ya shilingi milioni 2. Nina nguruwe ambao wana kilo zaidi ya 300, ni wengi, na nina nguruwe wenye mimba zaidi ya 1200, na dunia nzima sasa hivi wanakuja kujifunza kwangu kwa habari ya ufugaji wa nguruwe. Sasa mpaka mimi kukubali kuitwa Mr. Manguruwe ni baada ya kuwa nina nguruwe wengi sana, na wafugaji wote wa nguruwe Tanzania nzima nimeweza kuwafunika. Yaani wafugaji wa nguruwe Tanzania nzima nimewafunika kiasi kwamba wameonekana kama vile hawapo. Hata hivyo hakuna mtu hata mmoja, hakuna kiumbe yeyote ambaye ananizidi kwa ufugaji wa nguruwe. Lakini pia kwa Afrika Mashariki mimi ndio mfugaji wa nguruwe ambaye nimesoma kuliko wote. Lakini mimi ndio pekee ambaye Jumamosi ya wiki hii naenda kutunukiwa cheti kimoja ambacho ni kikubwa sana, mtaenda ukisikia pale Arusha, kutoka kwenye vyuo vikubwa kutoka pale Uingereza. Sasa issue ya huyu bwana Ally Kamwe, mimi nimeona nimpatie ajira na niko very committed, na mimi kwenye nikiwa natoa swala la ajira, habari za ajira, nakuwa very serious. Nilitangaza mara kwanza ajira kwa akina mama ambao walituhumiwa kwamba ni wanauza miili yao hapa Dar es Salaam katika eneo la Ubungo. Wala kina mama bahati mbaya hakuja hata mmoja kuchukua ajira pale Dodoma, ajira ya ufugaji wa nguruwe. Wengi wakatoa maoni yao mbalimbali, lakini mimi nilifikiria huenda hawakuja kwa sababu waliahidiwa kwamba watapata mabilioni ya fedha kutoka kwa yule ambaye alikuwa amewakamata. Lakini bado nasisitiza kwamba mimi Mr. Manguruwe naendelea kutoa ajira mbalimbali. Sasa hivi ajira hii ya usemaji nimeona nimpatie Ally Kamwe kama atahitaji, na nampatia barua ya wazi kwa sababu Ally Kamwe nadhani alikotoka huko kuna kitu alikuwa anakipata, manake inawezekana yuko vizuri mfukoni. Lakini bado mimi nasema kwamba Ally Kamwe anahitaji anisaidie kuzungumza, yani aweze kuwa kwenye idara ya mawasiliano ya kampuni ya Mr. Manguruwe Public Limited Company, au awe msemaji wangu kwa ujumla. Hata hivyo nimeonekana mimi miongoni mwa wasema ovyo katika Tanzania kwamba ni tajiri sana, mfugaji mkubwa sana wa nguruwe, lakini sijajipanga kwenye kuzungumuza. Ndio maana nataka nimwajiri Ally Kamwe.